So huwezi penda mtoto wako achapwe shule?
Mimi sitakangi. Kuna wakati alichapwa nini kidole yake ikakaa ni kama imevunjika na nikalia sana.
Ukalia.
Mtoto wangu. Obinna huyo mtoto nilimshika nikiwa maskini. I'm telling you. Ni wa 2017, 2018 mwezi wa 3. Na mimi nilikuwa maskini. Unajua maskini?
Hohe hahe.
Hey, nilikuwa nalala chini na mama yake. Mama yake tangu nini apate mimba. Tulikuwa tunalalia nini sio mattress, mangunia. Unaona? Tukaendelea, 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 nikachukua nini kama mattress, tulikuwa nalipia pole pole mattress. Mpaka tukapata mtoto.
Ah. Kwa hii mattress.
Mama yake alikuwa na, ndio maana kila wakati unaona na post bibi yangu nasema mimi ni bwana ya Maki nini, because I love my wife so much. Napenda. Mimi siwezi cheat bibi yangu. Unless nimwambia, lakini nikiona mama ako na pesa mingi, ako na V8. Lakini mtu ananiambia ana pesa ya ngazi. Tuma 3,000 ni ngazi. Oi. Wa!
So we the only time unaweza cheat bibi yako ni ukipata mama mwingine ako na V8.
Sio kucheat nini? Unajua vile kumekauka. Sasa
Ni ala kutafuta.
siwezi. Mimi ndio nasema ukitaka kuja mahali niko kwa uko na V8.
Oh.
V8, lakini si uko na kaduda kama hii yangu. Vitz. Alafu chukua namba yangu ya simu. What for? Nataka mtu ako na V8 TX hata si area TX V8 kusonga, tutaongea.
Wanakukatianga?
Wacha nisiseme. Sio hiyo ni kawaida and mimi ni celeb, mimi ni mcute, mimi ni kijana, mdogo na 25, mimi ni mdogo. So kuendesha gari niko sawa.
Uko 25?
So kuendesha gari niko sawa.
Uko sawa. Sana sana V8.
Alafu hata kuangalia vile nina dance. Unajua nikiingia kwa hiyo gari, hiyo Range Rover yako sasa. Nikikanyanga naenda speed ya 108, I'm telling you. So
Ai, Okay.
unaona? Yes.
Sasa wewe umesema kudrive uko sawa.
Niko sawa kudrive mimi.
So utaki wa mama wa Vitz.
Ah, yes, taki.
So that's the only time unaweza cheat.
Sasa hata bibi yangu akiangalia mwenye na cheat na yeye, namwambia ile 100 mia nilikupea ilitoka wapi? Is my supporter. Kama kuna mtu amekuambia kitu, support.
Ah. Akindege wewe surely. Hujai cheat ukapatwa wewe.
Imagine, hata niongope Mungu, mimi sijawahi cheat bibi yangu.
Eh.
Ile upusi niliona na waimbaji, na sio wote, na ile maneno niliyasikia na watu wakisema waimbaji ni wanaitwa aje, ni masherati.
Eh.
Hiyo ndio ilifanya niache nini, sio niache, niseme sitawahi ingia.
Usherati. Ah.
Unajua mimi ni mtu, si unaona, sinaweza enda crusade for 4 days na mimi ni mtu, na upate kuna watu wazuri wako hapo, sio ni crusade na kuna wasichana warembo, na naambianga tu Mungu nisaidie.
Okay. Yeah. Ehe. Kwa crusade.
Nisaidie juu 4 days na wewe ni mnomo, unaomba tu Mungu urudie bibi yako. So sijawahi na sioni.
Oh. So una maintain tu.
Alafu inategemea we unakaaje na watu. Me, I'm very strict to people and I don't entertain nonsense. I'm telling you. I don't entertain.
Okay.
I'm very strict. That's why unanionanga mpaka State House, unanionanga Senate nikitembea huko na watu ambao wamekomaa. Watu ambao wako na akili, watu ambao ni wakubwa, watu ambao wanaheshimika, si kutembea na kalakalia. Yaani kalakalia ni kutembea na useless peoples.
Kalakadhia. Wanaitwa kalakadhia.
Hao. So that why wakati nilijitenga na nikasimama na mwelekeo wangu, that's why I am where I am. Obinna ingekuwa ni mtu mwingine, singekuwa hapa, ningekuwa nimeisha. But in the case trading everywhere. Trading after trading, trading after trading. Unaona?
Umeona?
Yes.
Okay. So wife uko naye ndio mlikuwa mnalala naye chini kwa gunia.
Niko na yeye.
Mmekuwa pamoja for how long now?
Si nilimuoa 2017. Sai, 2017.
Ah.
Sai ni miaka ngapi hiyo?
Upige hesabu. See, that is 3 plus 5.
Si 9 hapa, si ndio?
8, 9.
So tumekaa.
Okay.
But siwezi mcheat. Hata nikipatwa na hiyo roho lakini ishindwe, siwezi muonyesha.
Oh.
Ndio maana nasemanga mtu mwanamke ako na do.
Oh. Na yeye pia akipata mwanaume ako na do.
Siwezi kataa. Si bwanake ako na do.
Anaendesha V8. Sasa yeye akipata mwanaume pia ako na V8.
Aishindwe.
Mbona ishindwe na wewe umesema ukipata? No, wewe umesema
Okay, tulia. Biblia inasema kwa Biblia hakuna umalaya wa mwanamke.
eh. Oh.
Lakini kuna umalaya wa wanaume, okay?
Eh.
So wakati utaona mwanamke ni malaya, huyo ako na hiyo roho, we fukuza yeye.
Eh. Oh.
Lakini wanaume kuna Biblia walikuwa malaya. Hata kuna mtu aliambiwa na Mungu, ukimaliza nenda kwa ile barabara kuna kwa na wala malaya, ukalala na wao utoe anja huko. Huko kwa Biblia, unjui Biblia.
Hiyo part sijui.
Aliambiwa ukimaliza enda kwa hiyo barabara.
Ukimaliza nini?
Akitoka njua amechoka sana. Ukitoka kumaliza kazi, tembea kwa barabara. Malaya anasimama hapo, uwalalisha, alafu wewe ukimaliza uende zako. Hiyo Biblia sio mimi. Mimi ni msomi wa Biblia sana. Enda utafute. Ama nikitafuta nikutumia hiyo verse.
Tafuta unitumie.
I'll send for you and I'm very serious. Mimi chicha zangu na Biblia iko.
Okay. So una believe because waliambia huyo aende huko, so una believe wanaume inafaa aende hiyo direction.